Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametangaza amri ya kufunga mipaka kwa muda wa siku 21 baina ya majimbo manne ambayo yameripoti kiwango cha juu cha maambukizi ya virusi vya korona. Usafiri wa ndege, magari, gari moshi umesitishwa kuanzia saa 1 kamili jioni hii katika kaunti za Mombasa, Nairobi, Kilifi na Kwale. Hatua ya kufunga usafiri baina ya majimbo imechukuliwa siku moja baada ya kuongeza muda wa marufuku kwa ndege kutoka nje ya nchi kuingia nchini humo kwa muda wa siku 30 zaidi. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya visa 16 zaidi vya maambukizi ya virusi vya korona kuripotiwa na serikali hiyo. Kufikia wakati tukiandaa ripoti hii, jumla ya watu 158 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini Kenya. Idadi ya vifo imefikia watu sita baada ya watu wengine wawili kuaga dunia hii leo. Kenyatta pia ametoa amri kwa kila mtu kuvaa barakoa. Magari ya kubeba mizigo yataendelea kuhudumu. Hali ya wasiwasi imeendelea kuongezeka Kenya kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona. Kila siku Wizara ya Afya imekuwa ikiripoti visa vipya vya maambukizi licha ya mikakati kadhaa kutangazwa kukabiliana na maambukizi. Huba Abdi anaripoti zaidi.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya nchini Kenya, idadi ya walioambukizwa virusi vya korona sasa ni zaidi ya 100 na idadi ya waliokufa kutokana na virusi hivyo pia imeongezeka nchini Kenya. Maswali mengi sasa yanajitokeza: vipi serikali ya Kenya imeshindwa kukabili visa hivi kutokana na idadi ya maambukizi kuongezeka kwa kiasi kikubwa kila kukicha? Tayari serikali ya Kenya imebashiri kuwa watu 10,000 watakuwa wameambukizwa kufikia mwishoni mwa mwezi huu. Wataalamu wa afya wanasema ubashiri wa Wizara ya Afya kwamba watu 10,000 watakuwa wameambukizwa ni kwa msingi kuwa wanaofuatiliwa watakuwa wameambukiza zaidi ya watu wengi. Kutokana na visa vingi kuripotiwa nchini Kenya, Wizara ya Afya imenyosha kidole cha lawama kwa Wakenya kutokana na utovu wa nidhamu inayodaiwa kuchangia kuongezeka kwa virusi vya korona. Jumapili iliripotiwa kuwa mchungaji wa kanisa Nabii Christian Church of East African alifanya ibada na waumini wake ndani ya nyumba yake katika eneo la Kibera, pamoja na amri ya serikali kukataza mikusanyiko kwa ajili ya kupunguza maambukizi.
Kaimiza washirika wangu wachunge watoto na wajilinde, kwa sababu heri kinga kuliko kutibu. Tukaombea wenzetu wale wako mahospitalini, inji mzima, dunia mzima imeweza kutingizika kwa sababu ya korona. Na hii korona hii ni ugonjwa ambaye imeweza kutingiza mpaka hata sisi Wakristo.
Muumini wa kanisa hilo Joyce Masita anasema kwa kuwa hawawezi kwenda kanisani kusali, basi wanakusanyika nyumbani kwa mchungaji wao kufanya ibada na kuishauri serikali ya Kenya kufungua sehemu za ibada.
Tuweze jumuika katika makanisa tukiomba. Tumeonelea leo tumeweza kukutana katika nyumba ya mtumishi wetu, tukiombea nchi yetu, tukiombea wale ambao wameweza athirika kupitia hili janga ambao limeweza kuwa pigo katika Afrika nzima.
Tungeomba warekeshe kamba, sisi makanisani turudi kuombea kwa kanisani. Wakifanya hivi tunaweza kufurahi.
Hata hivyo, Wakenya wengi japo wanapendelea hatua zozote zitakazochukuliwa na serikali ili kulinda maisha yao, suala la kufungiwa nyumbani kwa majumaa kadhaa wamepinga hadi pale serikali itakapotoa mwongozo wa kupata vyakula na dawa, hasa kwa wanaoishi katika mitaa ya mabanda. Huba Abdi, VOA, Nairobi.